Mtu wangu, hii hapa ni kazi ambayo imefanywa na Savara ambaye tumejaaliwa kuwa naye kama ulivyomsikia na kwenye raundi ya pili mazee. Mimi napenda sana yani project zako binafsi ambazo umezitoa.
Na nashukuru sana yani. Na hiyo nasema yani hata tunapomaliza mwaka, yani nashukuru sana mafans na nashukuru sana stations tu, umecheza mziki wangu sana yani.
Yeah.
Unajua ni wengi wanatoa mziki tu lakini haisikiki, so nikiona inasikika kila mahali nasema shukran sana yani.
Yeah. Yeah. Aha.
Thank you so much, brother.
Kwenye kundi yani watu wanaona kwamba unaingia pale unapiga mambo yako, lakini katika kazi zako binafsi imeonyesha potential ambayo watu hawajaizoea, which is an amazing thing.
Ndio. Shukran, shukran.
Katika kundi ulikuwa strength yako kubwa kwanza ni kitu gani? Kitu kimoja ambacho unaweza sema kwamba ni wewe una play role kubwa sana kwenye kundi la Sauti Sol.
Writing na production. Music composition, production sana.
Music composition na production.
Lyricism na production.
Aha.
Music production. Yeah, most of the songs nimefanya production mimi.
Kwa hivyo Savara tunayemuona hapa, mbali ya kwamba ati anaimba imba hapa, hizi nyimbo ambazo zimehit, amehusika kwenye production.
Bana nimefanya. Hata like hata nashukuru sana nilitake like 1.5 years kufanya hii project kwa sababu pia nilikuwa na produce mwenyewe, so nilishirikiana na producers kadhaa kadhaa, lakini nilifanya project mainly I produced everything because yeah, I produce music. Me actually, my biggest strength is writing, lyricism and making beats. Yes.
So kabla hajakuja kuzungumza kuhusiana na Savara na ngoma zako binafsi, wacha tupate hiyo background, backdrop ya what you do, what you've been doing. Vitu ambavyo watu walikuwa hawajui kuhusiana na wewe katika kundi. Umesema you compose, you produce. Tukija kwenye composition, unamaanisha kwamba hata katika uandishi wa nyimbo za ambazo mmefanya ngoma zingine ambazo mistari ya BN, Chimano.
Tunasaidiana sana, lakini mimi nimefanya a lot of production also. Polycarp na mimi nimefanya a lot of like kutengeneza mziki wenyewe, composing, writing, like unajua ile kufanya structure ya mziki kabisa, hiyo tumeifanya sana. Oh, most songs Live and in Africa, taja zote, Melanin, hata hii ngoma ya juzi hii Future Rumba. Future Rumba is a sound that tuna create na Polycarp, which we're influencing other producers. Ukiona kina Vic West sawa naiweka. Yani it's a sound that we are creating and we are starting. So anajua wengi walikuwa wanaoniona hivi katika kundi, wanaona tu ule anaonga pale mpole amenyamaza nyamaza hivi.
Anaimba tu.
Anaimba tu. Wanadhani tu lakini sasa kuna mengine mengi, na I think that was the main reason also why we did solo projects.
Kuna mengine?
Kwa sababu unapata kuna uzoefu ambao mtu ako nao na ni poa pia mafans wa experience hiyo.
Yeah.
Lakini sasa kwa kundi kabisa unapata huo uzoefu ndio upate kuonekana.
Aha. Aha. Hauonekani kikweli.
So it's very important for an artist hata ukiwa katika kundi wewe unajikuza mwenyewe.
Pia.
Unajikuza mwenyewe pia, ndio hata ukikuja katika kundi unaleta maarifa tofauti, unaleta vitu mpya, vitu different, unajua.
Yes.
So that's also a reason why tunafanya solo project, kwa sababu unapata kwamba Chimano anajiexpress design fulani kuna kama yeye na unajua ukiwa katika kundi ni kama uko government.
Kama yeye. Kuna mipaka.
Tunasema mimi nasema Sauti Sol ni government, na government iko na miondoko fulani, unajua sasa.
Kweli?
Lakini ukikuwa private, unajua ukiwa private, a private entity, miondoko yako pia ni tofauti na unakuwa na a lot of freedom.
True. True.
So unapata Chimano anaweza kuwa na a lot of freedom in terms of vile anajiexpress kisanii, kama na angejaribu kujiexpress hivyo katika kundi, government haikubali, unaona? Na hiyo ni kawaida ya maisha.
Aha.
So unapata hata Polycarp anajiexpress design fulani. Mtu kama Polycarp sasa right now he's a dad.
Yeah.
Unajua sana mawazo yake na mawazo yangu ni tofauti sana, unajua.
Kweli?
So hata ukiangalia vile aliandika muziki wake, aliandika album yake ni about fatherhood.
True.
Mimi sielewi fatherhood. So siwezi jiexpress like a father vile anaweza jiexpress.
Mtu anashindwa anatuambia nini? Yeah.
So it was really important na imetusaidia sana hata katika yani ile hata kujijua kibinafsi.
Yeah. True.
Very important, brother.
Yeah, inakupush kujua limits zako pia.
Lakini pia ni kazi, bro.
Ni kazi.
Unajua sasa ni kama what's very ni unaienjoy pia, lakini ni kama unaanza career fresh.
Unakuwa kama new artist.
Because kikundi iko na hiyo, iko na watu wanapenda tu kikundi. So unaona vile watu walidhani tumetengana. Na vile ilileta noma sana katika, so watu wanapenda kikundi, people like it's human nature.
We are used to.
Boy bands ni vitu poa sana worldwide.
Zinapendwa.
Na binadamu wanapenda wakikuona watu kadhaa, ule anaweza chagua. Binadamu anapenda kusema, ai, mimi napenda Savara. Kuna mwingine anasema mimi napenda BN.
Mimi napenda fulani.
Binadamu wanapenda hivyo.
Hivyo.
Lakini ukiwa hivi binafsi ni kama unaanza career afresh, brother. It's not a joke, man. Kwanza man, big up to all solo artists. Ukimwona solo act Amefanya mziki wake na paka ame make it, amefika mahali.
Amesimama.
Respect that person. I respect them. Manze sahii ni mchezo, napanda mlima hata kwenye show. Ai!
Sio rahisi.
Si rahisi bro, unapiga kazi bro.
Kwa sababu kwenye kundi angalau mmoja anaweza kukucover, hata weakness yako inaweza kuwa covered na mtu mwingine.
Yeah. Haraka sana. Hata yani katika kundi unapata hata yani katika maybe mmeenda meeting ama mko kwenye stage, you cover up for different energies. Maybe mimi siku nimeamka niko na bad mood. Unajua binadamu lazima kuna siku tu unaamka yani leo leo haiko, unajua niko in a bad mood, lakini there's something important lazima tu attend.
Yeah.
Unapata katika hiyo meeting mimi nitakuwa, because I'm in a bad mood, I will just nyamaza. But sama unapata Bien ata cover up for me, ama the next day ni yeye.
Hao wengine wana
Lakini hii hapa bro, you're in a bad mood, it is your problem, you deal with it my friend.
You deal with it, my friend.
Na alafu kuna team, so kuna team ambayo watu wanakuangalia hivi vitu vikisambaratika.
Ndio.
If you show signs of weakness, if you show signs of anxiety, pia wanakuwa na anxiety.
Ni ukweli.
So we lazima uko yani uko na composure, uko umerelax, ndio una realize brother, hey.
Hey. So nikuulize vitu gani ambavyo unaweza sema kwamba ulikuwa hujui kwamba una uwezo ama uko navyo, lakini ulipoingia kwenye solo career ukarealize, oh, kumbe kumbe kumbe.
Okay.
Kama
Naweza sema yani kwenye album yangu I tried a lot of different sounds. Yeah, nilitry kuna chakacha, kuna sounds, kuna za hip hop, yani kuna nilijaribu vitu vingi kama like using auto tune, kutumia auto tune vizuri, like ukisikia kwa ngoma kama Fashionista, nimetumia stylistic device yenye inatumika sana Marekani, ile unajaza auto tune alafu inakuwa ni kama pitch imeniniwa sana. So unapata vitu kama hivyo hatutumii sana sana kwa group. Unaona, so unapata kuna beats fulani ambazo group hai vibe nazo kwa sababu ya dynamics zetu, lakini unapata mimi naweza vibe nayo haraka sana.
Yes.
So nilikuja kurealize tu hizo vitu, alafu pia ile being able to produce music is very important bro. Na nashukuru sana kwa kipaji kwa sababu unapata nafanya mziki kwa urahisi, alafu na produce mziki anywhere, nikisafiri, nikiwa kwenye aeroplane natengeneza beats zangu, nikifika kwenye hoteli na record na naweza toka haraka, yani sitegemei mtu sana, so unapata movement inakuwa speed kiasi.
So unajitayarisha mwenyewe.
Yani sitegemei, lakini ndio nashirikiana na producers wengine, siwezi sema kwa ubaya, lakini unapata speed ya kufanya vitu ile sitapigia producer niambie, ah, wewe ni aje, sisikii vizuri, kuja kesho, unaona?
You can do your things.
Yes, so mi naweza wahimiza sana sana beginning artists, make sure you can be able to record yourself.
Oh.
Being independent like that is very important because you can easily send your demos to even big record labels immediately, because sahii najua na teknolojia vitu zinaenda mbio sana.
Kweli?
Yeah, so mi nasema tu nashukuru sana kwa kipaji.
I see.
Kitu nilikuwa nasema ile ya when I wanted to reintroduce myself to the world. So nikaona hakuna haja nianze kufanya vitu mingi niko confused, nifanye mapiano. Nilikuwa na a lot of opportunities za kwenda SA nifanye nini, niende Ghana nifanye nini ama UK.
Yeah.
But I saw hapana, let me introduce myself and explain who I am. How did I grow up? Unajua zile vitu zimeni influence. Unajua mimi nilizaliwa Eastlands.
Ndio.
Ukisikia album yangu iko na ngoma ziko na very a lot of Eastlands connotation, iko na ngoma kama reggae ya kinyozi. Iko na Mama 3 hapo. I'm explaining how I started the music. I am explaining the influence that I've had. I'm explaining my view yangu ya dunia na pale nimetoka, sana sana kwa mtoto wa kiasili ya Kiafrika. Yeah, so kuna vitu pia za kimtaa nimeexpress, kuna nostalgia.
I love it.
Unajua, so kitu kama Sababisha, nakumbuka niliandika tu, nilikuwa nimeenda kuona best yangu inaitwa Edith Kimani. Ukisikia it's the first song of the album, na hii ngoma ili come about, ilikujaje? Nakumbuka nilikuwa nimeenda kuona best yangu inaitwa Edith Kimani, alafu alikuwa na sister yake hapo. Nakumbuka ilikuwa it was like a party, alafu they were making fun of, cause the word sababisha watu walikuwa wameanza kuitumia sana kwa streets. So alikuwa anaifanya vile wasi wa street huwa wanaifanya ile, awe usababishe wewe sababisha, yani ilikuwa na accent fulani sana ya street. So when I heard the word sababisha, nikafikiria it's such a good word. It's like giving it a reason, unajua, yani kuipatia motisha yani. So mi nikapenda tu hiyo word, alafu Nikakumbuka vile watu walikuwa wanasababisha when I used to grow up. When I was growing up nilikuwa napitia place fulani watu wanafanya kazi industrial area. Sasa kule industrial area, so walikuwa wanatembea sasa kutoka mtaani mpaka kwenda kufanya kazi industrial area.
Yeah.
So I remember that site. I remember walikuwa wamejaa kwa njia, unajua. So that site used to inspire me nikiona nyani watu wanaamka asubuhi wanasababisha.
Yeah.
Kwanza ilikuwa nikienda shule maybe at 6 hivi 5. Unaona wengi. So wanatembea manze, wanaenda ku make ends meet manze.
Wanatembea na mguu kila mbali.
Wanatembea na mguu. So that story really inspired me, nikakumbuka vile nilikuwa na grow up na hiyo time, nikasema nye so many people work hard. So many people wanasababisha. Na nikasema acha nianze na a prayer. Hii ni prayer to all people wanasababisha na waombea yani. Every day nikikuona sahi manze unasababisha. Nikiona watu kwa timu yangu wanasababisha, nikiona watu kwa gava wanasababisha. Yani kuna so much watu wanasababisha huku nje, unajua.
I see.
So nilikuwa na yani nataka kuwa msema tu naomba, it's like a prayer, yani ule ambaye anasababisha Mungu akuongezee yani.
Aha. Okay.
Yeah.
Bro, umeng'aa sana kwenye albamu yako. Ina, kwa asiyefahamu labda, ina jumla ya ngoma ngapi, inapatikana kwenye platforms?
Inapatikana katika platform zote, ukienda Spotify, Boomplay, wapi, inaitwa Savage Level. Alafu iko na ngoma 14. Nimejiexpress sana mwenyewe mwenyewe, alafu pia yani it's a very deep album.
Mwenyewe mwenyewe.
I really wanted people to understand me. Alafu sasa hii nikianza kufanya mapiano, sasa nikianza kufanya ngoma zingine, nikianza kufanya ngoma na kina Vaida na kina nani, utakuwa ushanielewa. So ukitaka kuelewa mimi mambo yangu kabisa, sikiza hiyo album, iko na mambo poa poa sana, utaenjoy.
Okay, albamu yako.
Ndio.
Kwa upande wa wenzako pia kila mmoja amejitahidi kuhakikisha kwamba anang'aa kivyake.
Yeah, sana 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 sana.
Hakuna mtu anaweza sema kwamba ati huyu ameng'aa zaidi ya mwingine.
Aha.
Is this the reason why Sauti Sol kama kundi imekuwa inasita katika kutoa ngoma back to back? Mafans kuna wakati walikuwa wanasema da, hamtoi ngoma. Was the reason solo project ilisababisha kuwe na ukimya?
Hapa ndio, kwa sababu pia hatukutaka kuconfuse mafans sana. Especially unajua hii period tuliita Together Alone Together. Mpaka ilikuwa na theme yake inaitwa Alone Together. Alone Together ni hii period yetu ya kufanya solo projects, lakini bado tuko pamoja kama kikundi. Alafu vile ilikuwa mara yetu ya kwanza kufanya mambo kama haya na vile unaona vile public ilichukulia, we had to be strategic sana. Tusirelease tu ngoma kiobela hobela. Ile tu ilibidi tu release kwanza solo projects, watu waelewe, tukwame kwanza hivyo.
Aha.
Alafu tupatie watu pia ukame kidogo. Unajua pia ni lazima ucheze na psychology kidogo.
Kweli.
Pia watu walikuwa wamezoea.
Unaitwa unadra. Kuwa nadra.
Unaweza kuna nadra kidogo, scarcity is an important thing also. So hiyo kufanya solo projects alafu kukaa sana bila kurelease mziki, hiyo unadra ulifanya watu wakakuwa na kiu sana.
Yes.
Ndio maana ukiangalia ngoma kama Lil Mama, hii Future Rumba ngoma, hata hatujatoa video lakini ngoma yenyewe inasonga tu.
Aha. Yeah. Inasonga mbali.
Alafu ya watu sasa wanakuja wana appreciate kundi sasa. Unajua pia saa ingine pia ukimzoea zoea mtu kikuwa available sana, mtu anakuzoea vibaya.
Yes.
Mtu anaanza anakutake for granted.
Yes. Kweli.
Ukipotea ndo ana realize nilikuwa nimemiss hawa vijana. So if you look at the comments, watu wanafurahi kwamba wa nilikuwa nimewamiss, which is very nice sasa.
Aha.
So it's a psychology thing we also do with fans.
Aha. Kawaida kwenye kundi lenu ama katika kundi lolote kuna kuwaga na mtu ambaye anaonekana kama huyu ndio head, huyu ndio kichwa, huyu ndio nani.
Yeah.
Hata katika wakati ambao mnaanza solo project ilikuwa ni kama ambao Bien kwamba alitangulia akafanya kazi, yani
Naelewa.
alijitokeza nini.
Naelewa.
Sometimes watu wanafeel kama ambao labda yeye ndio kiongozi kwenye kundi, yeye ndio first born, ama ni mamlaka mlimpa, ama inakuwa vipi?
Hiyo inaeleweka. Aksi hata mambo ati endo head ama ni mamlaka tulimpa. Sauti Sol, imagine sote tuko tu equal.
Yeah. Aha.
Ni vile maybe unapata saa ingine kwa kikundi unapata ule ambaye anaongea sana maybe, ule mwenye anajibu maswali sana anakaa ndiye.
Mwongeaji yani.
Lakini inakaa tu hivyo, lakini pia yani it's okay, unajua pia ni hali ya maisha.
Yeah.
Alafu pia yani mrefu sana unajua.
Na ni kipara.
Yani kipara so kina shine sana. Na muenjoy sana ndugu yangu.
Bye.
So yani ni hiyo tu, alafu pia tunaelewa. So alitangulia kufanya project because alikuwa ashafanya project na Aaron, ule mchezaji wa jazz pianist mkali sana Aaron Rimbui. So they already done a project, so ikabidi tu atangulia release.
Ah.
Alafu pia unajua mimi nili take time bana, ukisikia nilifanya 14 songs, yangu si EP, yangu ni album, unajua.
Ah.
So I did 14 songs, alafu pia I had to take time to do it.
Aha.
So saa ingine pia ni vile tu mafans wanataka. Yeah, na ni sawa, sisi tunaelewa hii mambo hii.
Aha.
Tunaelewa yani.
Inaeleweka.